Hii ni posti ya Haji Sunday Manara akiwa anaelezea historia ya maisha yake. Hapo nilikuwa naona kwa asilimia si chini ya 10, na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa waziri wa mambo ya ndani alikuja kunitembelea enzi hizo nafanya kazi Simba. Nilipata maradhi makubwa ya kutoona na ilibidi baadaye nipelekwe India kwa matibabu zaidi. Na pengine hii ndio TBT inanikumbusha machungu mengi niliyopitia katika maisha. Hapo nilikuwa natafuta vidagaa vya kulumangia na wanangu. Maisha yangu yalikuwa ya kawaida sana, ni zaidi ya mpata mpatae, ila mwelekeo wangu ulikuwa ni kuhakikisha wanangu wanasoma na kufikia malengo yao. Leo alhamdulillah, wawili wanasoma nje vyuo vikuu na mmoja yupo Mlimani, mdogo kabisa yupo O level. Usithubutu kukata tamaa katika maisha na mtangulize Mungu. Mtangulize Mungu mbele. NB, I'm sorry wote niliowakwaza jana, na nitatafuta nafasi na muda sahihi wa kuja kuwaomba radhi rasmi. Aliyerekodi tayari nimemsamehe. Akaweka alama ya kufunga mikono miwili kwa maana ya ishara ya kusamehe. Tumwachie Manani ambaye ni hakimu wa haki. Akamaliza hivyo. Baada ya hapo watu kwenye posti wakatoa maoni yao, lakini kuna huyu dada anajiita Rehema Collection akamwambia, ila kaka Haji jifunze kitu mbaya, ila kaka Haji jifunze kitu mbaya wako haumjui, why hujiachie kuongelea watu kwenye grupu la watu zaidi ya 10? Na hapo Haji Sunday Manara akamjibu, kweli dada nilikosea, lakini unadhani sijui nani kapeleka? Jiulize mazungumzo ya ndani ya familia, why yatoke baada ya talaka? Hiyo voice imerekodiwa Juli au Agosti, why leo? Muhimu nitakwenda physically kuwaomba radhi niliyowakwaza na kusema samahani kwa uliyemkosea, ni thawabu pia. Tayari mindset ya Haji Sunday Manara ameshaweka picha kwamba Zailisa ndio ameweza kuvujisha voice hizo hapo, lakini kuna watu wanasema kwamba sio Zailisa haswa aliyepata taarifa kamili, kwa maana ya Mange Kimambi anasema kwamba aliyempa hiyo taarifa si Zailisa, ametoa sehemu nyingine. Na pia Zailisa alijaribu kumwambia Mange Kimambi, jamani Mange Kimambi, ungewaambia si mimi, maana hapo wanaamini kwamba mimi ndio nimevujisha, lakini sikutaka hivyo. Licha ya hivyo, Zailisa naye akaandika ujumbe mzito kwamba yeye hajafanya hivyo, na kama angekuwa anataka kufanya hivyo kuna madudu mengi ambayo anayajua kuhusu Haji Sunday Manara, basi angeweza kuyapost, lakini hajataka kufanya hayo yote. Na yeye akisha move on, ame move on na hayupo tena na mtu. Yeye Zailisa kwa tafsiri yake kwamba tayari amesha move on na hataki tena kuzungumziwa juu ya yeye, lakini anashangaa kwa nini Haji Manara bado yeye haja move on, kila kitu anamhusisha yeye, na kati yake move sehemu ni ame move kama alivyoachana na Dulla Makabila, aliachana naye na kila kitu kikaishia hapo. Vipi na hapa ameachana na Haji Sunday Manara, lakini bado anaendelea kumfuatilia. Aliongea mambo mengi sana, hiyo ni posti ambayo aliposti Zailisa mwenyewe. Aliongea mambo mengi sana sana sana, alikuwa ni caption ndefu, ilikuwa ikielezea vitu kwa hisia sana. Ili sakata limekuwa kubwa, ukiangalia voice over ilikuwa imevujishwa, ni sauti ambayo Haji Manara akiwa anazungumza akiwataja msanii kama vile Alikiba, akimtaja msanii kama vile na wengine wengi, na pia Diamond Alikiba, Diamond na pia bosi wake Garibu, kwa maana ya kwamba GSM naye alihusika, kwa maana ya kwamba hapa kibarua chake kinaweza kikaota nyasi kama bosi akiweza kusikia voice hii hapa. Hayo ndo mambo ambayo yanaendelea mtandaoni, na mimi ni Steven Camille na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala kama hizi.